Urged to take matters of waste management into their own hands in preserving the environment. Speaking after a cleanup exercise in the area, the locals called for the need of having collection points for waste in various points within the ward to ensure proper waste management is achieved. Needy children in the area were also provided with books and uniforms during the cleanup exercise.
Tuta set up collection points za makaratasi zetu na takataka zetu zenye ziko kwa mtaa. So wakaaji wa Kariobangi South, tafadhali tusitupe takataka kwa mitaro, tusitupe takataka kwa barabara, tutupe takataka kwa collection points zenye tumeweka Kariobangi South, ndio tukuwe na environment yenye iko safi. Kama saa hizi tumetoka kupatia watoto vitabu, kumaanisha tunaendeleza masomo, tunataka watoto wote wasome ndio wapate chances muhimu kwa community, wakuwe zile vitu zenye parents zao maybe hawakukua na wanataka wakue. Tumerudisha watoto pia shule. Watoto wenye hawajalipia school fees tume make sure wamelipiwa school fees, wamerudi shule.
Serikali juzi imetuambia mambo ya climate works, vijana wa apply kwa mtandao. Sasa ukiangalia hata hapa tuko na hiyo bado ni challenge. Kuna kijana sasa hapa hata ukimwambia mambo ya mtandao hana simu, maybe hata hiyo pesa ya kuenda cyber hakuna. So kitambo watu walikuwa wanajiandikisha kwa ofisi za chief nini, watu walikuwa wanaenda mahali kama pale na ilikuwa pale kuenda pale ni bure. Sasa hii mambo ya mitandao hiyo pia ni challenge.
And the Catholic